Naam, karibu tena zaidi kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na niruhusu moja kwa moja tupate kuingia katika himizo leo. Kuna jambo tu nimelihisi asubuhi ya leo, sikuwa nimelipangia pale, lakini basi nikahisi tu kubadilisha, na nahisi kwamba ujumbe huu ni wa mtu asubuhi ya leo. Kwa hiyo basi karibu kaa pale makini tupate neno hili kwa pamoja. Naam, fungua nami katika kitabu cha Waibrania 13, Waibrania 13, tusome mstari wake wa 7 na 8. Hebrews chapter 13 verse 7 and verse 8. Naam, maandiko yanasema vipi asubuhi ya leo? Huyu hapa ni VMM kwenye Himizo asubuhi ya leo. Naam, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Naam, natilia mkazo zaidi mstari wake wa 8. Maandiko yanasema kwamba Yesu Kristo ni yule yule. Naam, amesema kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Naam, niko natafakari mstari huu ukawa unaniingia asubuhi ya leo nikitafakari kuhusiana na ukuu wa Mungu, kwamba naposoma Biblia inasema kwamba ni yeye yule jana, leo na hata milele. Sijui kama ushaifika mahala ambapo ulikuwa katika uhitaji fulani, labda ulikuwa mgonjwa, labda ulikuwa umekosa chakula, labda ulikuwa umekosa rent, but God came through for you. Mungu akakuonekania. Basi nataka kukumbusha hata katika hali ambayo unapitia, maandiko yanasema kwamba ni yeye yule jana, leo na hata milele. Alivyokutendea jana, alivyokusaidia, ana uwezo wa kusaidia. Wakati ulipokuwa pale chini ukamwamini akakutendea. Wakati mmoja nilipokuwa chuoni nikisomea taaluma hii ya utangazaji, nikawa tu kwa wakati mmoja nilikuwa nakaa na ndugu yangu ambaye kwa wakati fulani akawa mgonjwa, akafutwa kazi. Saa hizo tuko hapa mjini Nairobi, unajua maisha ni maisha, naam. Kwa hivyo wakati mmoja akaja nyumbani, alikuwa saa hizo amefutwa kazi, anabambanya bambanya, tafuta hapa pale. Akaenda akafanyia mtu kwa kibarua fulani, huyo mtu naye aliassume maybe ana pesa, akamwambia nitakulipa baadaye. Kwa hivyo akakata kagua, akakuja akafika kwa nyumba usiku. Amefika usiku, mimi hapa niondoka asubuhi, hamna chakula, hamna chochote. Nikikwambia pesa alizokuwa nazo kwa mfuko siku hiyo, aliingia na pesa nyingi sana. Alikuwa na shilingi 10 kwa mfuko. Shilingi 10 zingetosha tu kununua githeri. Unaona kuna ile mama anauza githeri pale ya kikombe ya shilingi 10. Sasa tulikuwa tuchukue hiyo tuweke chumvi tukishare. Lakini kwenda nje kwa sababu alifika late, tukapata mpaka hata hiyo githeri imeisha. The best thing I afford wakati huo, nilinunua, wakati huo ndizi ilikuwa inauzwa ndizi yenye imeiva 5 5. Nikanunua ndizi mbili 5 5. Nimetembea sipati, najiongeza na ni usiku late. Ni kule Eastlando. Kwa hiyo basi nikanunua ndizi mbili, tukakuja kwa nyumba. Uzuri maji hatukuwa tunanunua maji, ilikuwa hapo. Tukakula ndizi, tukakunywa maji. Lakini bado asubuhi naamini kwamba ndio tumekula ndizi, tukalala, tukalala kwa amani. Mnasikia unaimba, unaabudu, unashukuru Mungu maana tumeokoka. Asubuhi ilipofika nikaamka mapema mangware kama kawaida. Nataka kwenda, nilikuwa nimezoea kuamka naenda Morning Glory Town, alafu ndio naenda class. Kwa hiyo basi nimeamka mangware kama kawaida, na pia ilikuwa inanisaidia kwamba natoka mapema kabla fare ipande juu. Kwa hiyo basi nikaamka kama kawaida, nimetulia pale, nikaenda nikajiandaa. Wakati umefika kutoka, umeshamaliza kujiandaa, lakini hamna fare. Na saa hizo unajua labda ni nyakati zile kuna kadrizzle kidogo asubuhi. Na kabisa kwa akili najua sitatembea, nitaenda na gari, lakini hiyo pesa sina. So nikachomoka, nikajipata tu nimeshajiandaa, nikaamua acha niende. Unajua ni zile nyumba mna washroom, ile washroom ni moja, mnaenda kule mwisho huko kuna washroom mna share. Kwa hivyo nikasikia tu acha nirudi huko washroom kule. Na sijui kwa nini. Kwenda huko nikakutana na mmoja ambaye alikuwa ni dereva kwa hiyo ploti, na alikuwa kuna mahangova kweli. Akaniambia, habari kijana? Nikamwambia mzuri. Shika hii shilingi 20, patia ndugu yako, mwambie anunue maziwa, tutakunywa chai jioni. Ile tu. Na kweli nilihitaji by that time ni mapema, ulikuwa unalipa 20 bob to town. Hiyo 20 bob ndio nilihitaji. Akanipatia, nikakuja nikamwambia bro, nimepata 20 bob. Wacha mimi niende nishughulike. Akaniambia wacha mimi nitabambanya, nitajisort. Hivyo ndio nilipata hiyo hela ambayo nilihitaji.
Mbona nasema hayo yote mpendwa msikilizaji? Nasema kuambia kwamba kila ambacho nilihitaji wakati huo, God alileta mtu at the right time. Nikahisi tu kwenda luna, siku finally hata sikuenda hiyo washroom, nilipiga kona nikarudi kwa nyumba, nikachukua mkoba wangu, nikakanyaga nje, nikamwambia bro mimi nakanyaga, nikaenda, nimepata fare. Sikutembea. Na maandiko yanasema hivi, Mungu ni yule yule. 20 bob wakati huo ilikuwa ilionekania kwa muujiza. Maana ni Mungu alitenda, maana si haikuwepo. Kwa hiyo basi kama Mungu alitenda wakati huo, ningependa nikujuze wewe ambao unanisikiliza kwamba Mungu ana uwezo wa kutenda. Haijalishi ni lipi ambalo watamani kutoka kwake, liwe ndogo. 20 bob kwangu wakati huo ilikuwa ni muujiza mkuu na ilinisaidia. Nawe pia nakujuza, haijalishi kiwe kitu kikubwa, unatamani mamilioni, mabilioni ya pesa, unatamani kishamba, unatamani nyumba, unatamani school fees, unatamani rent, unatamani uponyaji, unatamani ndoa, unatamani mtoto, unatamani chochote kile, name it. Naposoma Biblia kuna wakati pahali Biblia inasema kwamba be extravagant. Ukisoma Message version, ask for the moon, yani uliza chochote kutoka kwa Mungu atakupa. Ni Mungu mwaminifu. Kwa hivyo wakati huo aliniprovidea kile nilihitaji. Najua kwamba ni yule yule Mungu, ni yeye yule ambaye alinipa 20 bob, ana uwezo pia wa kunipa ndege, mradi tu nahitaji kwa wakati huo na nimwamini kwa ajili yake, atanitendea. Mradi tu unamhitaji, mpendwa msikilizaji, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ni yule Mungu ambaye alibadilisha maisha ya Yusufu, mtu ambaye alikuwa amefika mahali amesema maneno ya uongo, amewekwa jela. Yaani hawakwenda, nafikiria IBC haikuwepo wakati huo, iangalie qualifications zake, maana Yusuf angefaulu, lakini akatolewa pale akakuwa prime minister. Hivyo hivyo ni yule yule Mungu nakwambia aliyebadilisha hivyo. Ni Mungu ambaye alituma mmoja wa wanafunzi wake akatoa pesa wakati alihitaji kulipa kodi, akatoa pesa kinywani mwa samaki. Ni huyo huyo Mungu anaweza akakutuma utoe pesa kinywani mwa samaki, hujui samaki yupi. Kuna mtu tu ako nazo. Mungu anaweza akamguza kila ambacho hahitaji, mpate tu ile divine connection, mpatane na akupe. Ni yule yule Mungu, mpendwa msikilizaji. I don't know what you are in need of, lakini nakujuza asubuhi ya leo kwamba ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kile unachohitaji anacho Mungu. Kile unachohitaji anaenda kukupa. Kwa hivyo usikate tamaa, usiyumbayumbe kwa imani, bali wacha tuzidi kumtumainia. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Alivyoponya ana uwezo wa kuponya tena. Aliyofika wakati ambapo kuna yule dada wa Lazaro amefika mahali amekata tamaa, anasema huyu ashakufa, hata ananuka, lakini alienda akamfufua. Mungu ana uwezo wa kufufua, kufufua wale waliokufa, kufufua hali zilizokufa ndani mwetu, iwe ni biashara, iwe ni huduma, iwe ni ndoa, chochote kile ambacho kimekufa ana uwezo wa kufufua. Sijui ni kipi ambacho muamini Mungu kwacho. Umekaa bila mtoto, ni yule yule Mungu wa Sara ambaye alimpa mtoto katika umri wake wa uzeeni, anaweza akakutendea tena. Usikate tamaa. Kuna mifano mingi naweza nikakupa, lakini huyo Mungu nimeanza na mfano wangu mwenyewe, na vile vile kwenye Biblia kuna mifano nyingi, lakini yeye Mungu ambaye aliwatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa, anaweza akakutoa katika utumwa ambao uko ndani mwake, hali ambayo imekufinyilia unashindwa utatoka vipi. Ni huyo huyo Mungu anaweza kukutoa pale. Usikate tamaa, wacha tuzidi kumtumainia, maana ndiye kimbilio letu katika hali zote. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Hakika ni yeye yule jana, leo na hata milele. Alivyotenda atatenda tena. Zidi tu kumwamini kwa hali zote, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. God bless you. Tuzidi kusemezana zaidi kwenye Himizo, nami VMM, kipenda Victor Mandala. Shalom. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.